Rais mteule wa Marekani kutoka chama cha Democratic Joe Biden anatarajiwa kuapishwa leo Januari 20 kuwa rais wa 46 wa taifa hilo kubwa kiuchumi duniani baada ya kumshinda rais aliyemtangulia Donald Trump. Mwanasiasa huyo aliyezaliwa Novemba 20 mwaka 1942 kwa sasa ana miaka 79. Amezaliwa huko Scranton, Pennsylvania nchini Marekani. Amedumu kwa miaka 37 katika nafasi ya seneta kuanzia mwaka 1973 hadi 2009 alipoteuliwa na aliyekuwa rais wa 44 wa taifa hilo Barack Obama akawa makamu wa rais kuanzia 2009 hadi mwaka 2017. Kutokana na hofu ya kutokea kwa maandamano yenye lengo la kuvuruga shughuli za kuapishwa kwa Biden, tahadhari zote zimechukuliwa katika majimbo yote 50 yamewekwa katika hali ya tahadhari kutokana na uwezekano wa kutokea maandamano ya ghasia. Hivyo vikosi mbalimbali vya ulinzi nchini humo vimetumwa kwa wingi katika mji wa Washington DC ili kuweka ulinzi kwa ajili ya kupambana na namna yoyote mbaya itakayojitokeza kwa lengo la kuharibu shughuli hizo za kuapishwa kwa Biden. Mwenye watoto wanne ambao ni Hunter, Beau, Ashley na Naomi Christina, na wajukuu wanne ambao ni Natalie, Finnegan, Mais, Robert pamoja na Naomi. Shirika la usalama la FBI limeonya huenda kukatokea maandamano yenye ghasia yatakayotekelezwa na wafuasi wa Rais Trump katika majimbo yote 50. Hivyo wametoa tahadhari hizo kwa kuwataka wananchi waliopo katika majimbo tofauti ya Washington DC kutokufika katika jimbo hilo na shughuli za uapishwaji wa Joe Biden washuhudie kupitia runinga, kwa maana wakati wa shughuli za kumwapisha Biden ikifanyika, eneo kubwa la Washington DC litafungwa na barabara nyingi zitakuwa na ulinzi wa kutosha. Eneo la National Mall ambalo hutumika katika sherehe za kuapishia marais mbalimbali limefungwa baada ya kutiliwa hofu na kikosi cha upelelezi, kitengo kinachomlinda rais. Rais Donald Trump anayeondoka madarakani amesema hatahudhuria sherehe za kuapishwa kwa rais mpya Joe Biden. Uamuzi huo unakingamana na kauli aliyoitoa awali juu ya kuhakikisha mchakato wa kukabidhi madaraka kwa amani. Hata hivyo, rais mteule Joe Biden amesema uamuzi huo wa Trump kwake hauna tatizo. Baada ya Joe Biden kuingia ikulu ya White House, Biden anatarajiwa kubadili baadhi ya maagizo yaliyowekwa na Trump kama njia ya kuonesha tofauti kati ya utawala unaoondoka na unaoingia madarakani. Anatarajiwa kuirudisha Marekani katika makubaliano ya Paris kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi, ikiwa ni makubaliano ya kupunguza gesi chafu. Lakini pia anatarajiwa kubadili marufuku ya kusafiri kwa baadhi ya mataifa yaliyo na Waislamu wengi, huku anatarajiwa kuhakikisha uvaaji wa barakoa ni lazima katika majimbo yote wakati raia wa taifa hilo wanaposafiri kutoka jimbo moja hadi jingine. Lakini pia anatarajiwa kueleza mpango wake wa kujenga uchumi imara wa taifa hilo. Mimi naitwa Maria Kalonga kutoka katika dawati la habari. Kwa habari nyingine nyingi usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment katika kurasa wetu wa YouTube. Tunapatikana kama Daily News Digital, na katika kurasa za kijamii Facebook, Instagram na Twitter, kote tunapatikana kama HabariLeo pamoja na Daily News.